Bana, leo ninataka niwafundishe dawa ya kuzuia uchawi katika nyumba yako. Yaani wewe kama nyumba yako kuna mambo ya kichawi, si unajua unapolala kuna wengine wanaamka. Bana, huku shambani ndizi imedondoka hapo. Hii tutaondoka nayo. Okay. Wewe nadhani unakijua kisamvu au unaujua muogo. Mimi leo nataka nikufundishe, na ninachokufundisha mimi kinafanya kazi 100%. Njoo kwenye mti wa mbaazi. Mimi leo nakufundisha huu mti wa mbaazi. Nataka nikufundishe jambo. Unataka kumzuia mchawi asiingie kwako, fanya hivi. Utapokuja kwenye mti wa mbaazi, tafuta ili gome ambalo litakuwa kama kamba, ili ukishalipata utachukua kijiti. Mimi dawa zangu nikifundisha nafundisha kweli na matokeo ni haraka, wanaotumia wanajua mimi sibahatishi. Mimi ndiye mganga ambaye sibahatishi dawa, sawa, na ninajua dawa. Utakuja kwenye mti wa muogo huu hapa, ngoja tuchukue huu kwa sababu ni shambani kwetu, haina shida. Hivi vijiti, kama unataka kulinda familia yako, na hakuna mchawi yeyote duniani, dunia mpaka inapinduka kichalichali, sawa, ambaye anaweza akawaona. Unakuwa umefunga kwenye rada yao, hawawaoni. Utachukua karatasi ni nyeupe ambayo utaandika majina ya familia yako. Ukishachukua, njoo zile karatasi zizungushe kwenye hivi vijiti. Hebu ngoja nikuchukulie mfano. Hii ni karatasi, viweke humu. Ukishaweka humu zile karatasi, si umeweka humu, zungusha, zifunge. Alafu ukimaliza, tafuta kitambaa chekundu, tafuta na kitambaa cheusi ambako utafunga mwanzo wa kijiti mpaka mwisho wa kijiti. Utakuja kuzungusha na ili gome ambalo ni kama kamba la mbaazi. Walai, ninakuambia mimi ni mfalme wa dawa, ninasema ninakuambiaje, hakuna mchawi yoyote atayekuona. Na ukifanya dawa hiyo, kama nyumbani kwako, kama jirani yako ni mchawi, lazima atakununia. Hii ni kinga ambayo usinifate mimi wala usimfate mganga, unaweza kujifanyia mwenyewe na matokeo unayaona siku hii. Kama kulikuwa na mipaka, mnaamka mmelala, mmechoka, mnaamka kama mmepigwa, ni siku hii. Jaribu alafu uone.